Mpendwa mtazamaji wa television ya Precious Blood, karibu katika tafakari ya masomo yetu ya leo. Somo la Injili limetoka katika Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya 20 mpaka ya 28. Katika somo letu la Injili tunamuona Maria Salome anawaombea wanawe wawili, Yakobo na Yohane, mmoja akae mkono wa kulia na mmoja akae mkono wa kushoto. Ombi hilo linamfanya Yesu awe na utata kidogo, na ndio maana anawaambia swala la kukaa mmoja upande wa kushoto na mmoja kwa upande wa kulia, nafasi hizo tayari zimekwisha tolewa na wala sio mamlaka yake yeye kutoa hizo nafasi. Ikiwa mmoja anataka kae mkono wake wa kulia na mwingine mkono wake wa kushoto, Yesu anawauliza swali, na swali la kwanza anawaambia, je, mnaweza kubatizwa ubatizo nitakaobatizwa mimi? Na wao wanasema ndio. Baada ya kuhitimu vizuri swali hilo, Yesu anawauliza tena swali la pili, je, mnaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi? Yohana na Yakobo wanasema ndio. Ndipo Yesu anasema kikombe atakachokinywea yeye na wao pia watakinywea, na ubatizo atakaobatizwa yeye na wao lazima watabatizwa. Lakini mwenye mamlaka ya kuwafanya mmoja akae mkono wa kulia au ni wa kushoto sio wa kwake yeye, bali kuna watu ambao tayari wamekwisha wekewa nafasi hiyo. Katika somo hili tunafundishwa nini? Katika somo hili tunafundishwa jambo moja tu, ya kwamba imani lazima iendane na uelewa, kama alivyosema Tomaso wa Aquino, faith and reason lazima ziende kwa pamoja. Hatuwezi tukamwamini Mungu kama hatumwelewi. Kumbe imani yetu lazima iendane na uelewa wetu. Endapo tutamwamini Mungu na kumwelewa Mungu, ndipo imani yetu inaweza ikazaa matunda mema katika maisha yetu. Lakini zaidi ya hayo, Papa Benedikto wa 16 anasema imani pasipo uelewa ni sawasawa na ushirikina. Kumbe lazima jumuiya ya waamini tukielewe kile tunachokiamini. Tukikielewa kile tunachokiamini, hapo ndipo imani yetu itatuwezesha kuwa na uhakika wa kuendea maisha ya uzima wa milele. Kumbuka, imani pasipo uelewa ni sawasawa na ushirikina. Kumbuka, imani yetu lazima iendane na uelewa wetu. Hapo ndipo tutaweza kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu, na mwisho tutakuwa na uhakika wa kuendea maisha ya uzima wa milele. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Padre Joseph Kazikunema, paroko wa parokia ya Watakatifu Wote Nzuguni. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amani ya Bwana ikae pamoja nawe. Tumsifu Yesu Kristo.